Tuelekee maeneo ya kati sasa ambapo kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya maeneo yenye kumbukumbu nyingi za kabla ya Kenya kupata uhuru na kuwa taifa. Kando na hayo, kuna baadhi ya maeneo yaliyohifadhiwa na serikali kama maeneo ya makumbusho. Mwandishi wetu Martin Munene anatuletea taswira hii kutoka kaunti ya Nyeri.
Naam, kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya kaunti ambazo zina kumbukumbu ya aina yake, manake hata kabla ya uhuru hapa nchini wakoloni walikuwa wanaendeleza shughuli zao katika kaunti hii ama eneo hili la mlima, lakini pia baadaye kukakuwa na zile vita za uhuru, na katika kaunti ya Nyeri ilikuwa ni kama ndo kitovu ama epicenter ya shughuli hizo. Hivyo basi kuna majengo, kuna pia historia ya aina yake ambayo inahusiana na masuala hayo ya ukombozi, na nataka hii leo tuweze kuzungumza na afisa mmoja ambaye anasimamia jumba la makumbusho la kaunti ya Nyeri aweze kutueleza ni yapi ambayo yanafaa kujadiliwa ama kuangaziwa yanayohusu masuala ya historia hapa nchini. Karibu sana na kuomba ukaribie hapa. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze hii leo swala hili la majumba ambayo ama masuala ambayo tunafaa kukumbuka kama Wakenya kutoka kaunti hii ya Nyeri ni yapi, na labda uanzie mahali ambapo tuko sasa.
Kwa majina naitwa Wambui Mwangi, msimamizi mkuu wa Nyeri Museum. Mahali ambapo tumesimama kuna baadhi ya buildings mbili ambazo zilikuwa moja yake ndio ilikuwa ya kwanza ambayo ilijengwa mwaka wa 1924 na ilifunguliwa mwaka wa 1925, ambayo ilijengwa na wakoloni kuweza kutatua cases za wakaaji wa Nyeri County, na sio Nyeri County tu, ilhali
Endelea.
Ilhali Central Region yote. So ilikuwa ya kwanza kujengwa kabisa. So it was called the Native Law Court. Iliweza kushuhudia cases mbalimbali zikakuwa mingi mingi. Kwa hivyo mkoloni akaonelea ni ya kwamba aweze ku to make a difference and build another building ya kuweza kutatua mashida za civil na criminal. Kwa hivyo ukiangalia kwa upande wangu wa kulia kunayo building nyingine moja, kuna majengo mengi zaidi ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo gazetted sites and monuments. Katika Nyeri County ziko zaidi ya 32 ambazo ya kwanza zingine ziko kwa kila sub county, lakini Tetu County, Tetu constituency ndio ambayo imeweza kubeba, iko na historia mingi sana sana kuhusu Mau Mau. Kisha kuna utamaduni wa Kikuyu. Tunafahamu ya kwamba mahali tuko Nyeri County, hapo ndio mahali wa Kikuyu ni nyumba ama ni mahali wa Kikuyu wengi ndio wako. Kwa hivyo tuna artifacts mingi mingi kadhaa kadhaa za kuonyesha ya kwamba ya kuonyesha utamaduni wa Wakikuyu. Alafu bado tuko na zile za war zenye zilikuwa zinatumika za na Mau Mau na wakoloni wakiwa katika msitu. Yes.
Naam, asante. Haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo yana kumbukumbu ama yana ukumbusho kutoka enzi zile za kabla ya uhuru na hivi sasa. Lakini ukumbuke walisema kwamba kama hujui mahali ambapo umetoka hutajua mahali ambapo unaelekea. Hivyo basi ikakuwa ni muhimu tuangazie ya kale ili tujue kesho itakuwaje. Na kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.